Nilijaribu kuzungumza na Mungu, nikamwambia Mungu, naomba basi bibi yangu japo hata matunda yangu aweze kufaidi. Bibi yangu ameumwa sana, yaani mpaka kufikia hatua ya kupatwa na mauti. Nikasema Mungu, mbona unachagua? Yaani nikajikuta mpaka kuna muda na kufuru, lakini tumeshakuwa, siwezi kufanya chochote, siwezi kubadilisha mipango ya Mungu. Mimi nani sasa?
Ona mapenzi mabaya, ah, mabaya, mabaya.
Rema, historia ya bibi yangu ndio kama hivyo nilivyokuambia. Bibi yangu alikuwa hapendi mimi niharibikiwe kabisa, na alikuwa ananisihi sana, mpaka kuna wakati mimi nikahisi kama ananiingilia au ananinyima uhuru, lakini yeye alikuwa anahitaji nipate mwanamke ambaye mwenye kunipenda kweli na mwenye kunithamini na kunijali. Najua kuna kasumba kubwa sana ya wanawake wa sasa hivi. Yaani wanawake wengi wanampenda mtu kwa matamanio ya kitu fulani. So, naomba sana. Naomba sana. Kama upo tayari kuanzisha safari ya mahusiano na mimi, please usije ukabadilika.
Usijali. Pole sana kwa kifo cha bibi yako. Hata mimi kifo cha bibi yako kimeniuma sana. Na nikuahidi kwamba nitakuwa mwanamke bora sana katika maisha yako. Na nitajitahidi sana zitokee tofauti kati yetu mimi na wewe.
Unayosema ni ya kweli na natoka ndani ya uvungu wa moyo wako.
Yeah, nakuahidi.
Namaanisha.
Yeah, nitakupenda.
Na hauna mahusiano yote kwa sasa.
Sina.
Niseme kwamba asante sana kwa kunipenda.
Usijali.
Niambie ndugu yangu.
Ile jambo nimekuficha muda mrefu sana.
Sasa.
Nilikuwa nikikutana kila nikikutana na wewe kipala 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 kipala. Sasa mwanangu leo bwana nikwambie tu kweli.
Hebu niambie ndugu yangu nipate kufahamu.
Da, mwanangu hii dunia. Unajua kitu hicho nifanyia kipala sio cha kiungwana.
Ah.
Yule jamaa alienda kwa mganga.
Ndio. No.
Lengo lake kubwa alikuwa anataka dawa ya mademu. Sio jamaa alikuwa na gundugundu fulani nini mademu kwa anamkataa.
Ah.
Sasa akaamua aende kwa mganga ili apate hiyo dawa ya mademu.
Kwa mganga. Ndio.
Kweli mshikaji kaenda kwa mganga fulani, nasikia anaitwa Chimbunga. Umeona?
Ndio ndio.
Alipofika bwana yule mganga akampa dawa. Kapaka kwenye mikono, nasikia kwamba akimshika demu yoyote tu fresh.
Ndio. Ndio. Da.
Sasa picha linaanza, mshikaji katoka kwa mganga, mtu wa kwanza kukutana naye mimi.
Eh.
Umeona?
Ndio ndio kakusikiza.
Sasa kakutana na mimi, sasa na mimi nilikuwa na mchakato wangu wa gari, kufanya kwa nataka tuiuze.
Na mambo yenu yale dolari yale, ndio sawa sana.
Udalali wa. Sasa nikakutana naye njiani, mshikaji nikamshirikisha.
Ndio.
Kaambia mwanangu yule mzee anataka milioni 6 tu ile gari. Kweli mshikaji alifurahi. Sasa shida alipokuja kunipa mkono mwanangu.
Da.
Yaani kwanza aliponipa mkono hivi, nikasikia kama shoti mzee nimepigwa.
Ndio.
Ghafla mwanangu. Nikaisikia hisia za mapenzi mwanangu, naanza kumtamani kipala mwanangu. Yaani nimepata hisia za mapenzi mshikaji wangu. Mwanangu nacheka kama vile mazuri, nikaanza kumpenda mwanangu.
Ukaanza kumpenda muda huo.
Oya baba, nimezalilika.
Maisha haya. Da.
Sasa unajua nimejuaje ya mambo?
Ndio ndio.
Sasa baada ya kukaa sana hali imenitesa, ikabidi na mimi nitafute mtaalamu.
Ah.
Nikaenda kwa mzee mmoja aitwa mzee Nyangindo kule chini.
Chini kule ndio.
Nilipofika kwenda ndo akanielezea haya mambo kwamba mshikaji alienda kwa mganga nini mazingira yote.
Kwa mganga.
Kwa hiyo mwanangu ningeendelea kuzalilika. Umeona? Sasa basi, wewe usinicheke mwanangu, unajua mimi nimepitia mazito mzee.
Acha tu.
Ila mi fresh tu pala upo nitakapokuja kumuona panawaka.
Ndio. Pole sana, usijali. Huyu jamaa alichofanya sio kitu kizuri. Yaani zama hizi unaenda kutafuta dawa mwanamke.
Wakati wanawake kibao wanahitaji kuolewa na nini na wapo tu free. NSA. Yaani amezingua sana. Alafu kuhusu swala la shemu usijali bwana. Na sio wewe tu, kuna siku nilikutana na Mwekemo hivyo hivyo. Kipara yuko wapi? Kipara yuko wapi? Ndugu yangu shida nini? Kipara yuko wapi? Na sina atakuwa alikushikwa mkono pia naye.
Hadi Mwekemwa.
Hadi Mwekemo nimekutana naye. Na utu uzima ule.
Kwa sipati picha na ule mwili alikuwa anamliliaje?
Bwana.
Mara jinsi nilivyokuwa namlilia mimi. Sipati picha kwa Mwekemwa. Oya, noma.
Inachekesha sana. Sema amezingua sana kiukweli. Da.
Ah, sema nini? Yule jamaa alikuwa hana mpango mzuri na vijana hapa mtaani.
Sasa unapewa dawa ukashika wanawake sawa.
Unashikaje mwanaume?
Eti hapo sasa ndio nakushangaa.
Sasa itakuwaje? Na ushafanya maamuzi ya kuwa na watu wawili. Vipi sasa kuhusu ya zamani inakuwaje?
Ni bora tu nifanye uamuzi mmoja kuliko kutangatanga. Kwa hiyo mimi nimeona tu mtu sahihi ni Samiri. Ndio maana nimeamua kuwa naye.
Na je, vipi akijirudi utaweza kuwa handle wote wawili kwa wakati mmoja?
Kiukweli Sabi kwamba kuhusu mtu unamsemea hapa hana nafasi tena. Yaani nimeamua tu kuwa na Samiri hivyo, itabaki kuwa tu hivyo, kwa hata akirudi yani hana nafasi, kwa hiyo siwezi kumpa muda wangu tena.
Lakini rafiki yangu, kama umeamua kuwa na Samiri, basi kuwa tu na mtu mmoja, nikushauri tu. Kama unataka kuwa na Samiri, jaribu kuachana na yule mwingine, sije baadaye kakuletea shida. Na ukiangalia mwanamke ukishakuwa tu na wanaume wawili au ukishakuwa tu na mapenzi tofauti tofauti, tayari unajishushia wewe hadhi yako, unajua hilo. Kwa kama umeamua kufanya hivyo, basi kuwa na Samiri tu.
Sijui nikuhakikishie vipi Sabi ili unielewe kwamba niko very serious kwa nahitaji sana kuwa na Samiri. Yaani huyo mtu hana nafasi kwangu. Na hata simwazii. Hata akirudi nitamweka tu wazi kwamba sasa hivi niko na mahusiano mengine ili aelewe.
Na ndo kwa mfano huyo unayesema ambaye sio sahihi kwa sasa hivi, ndo baadaye akija kuwa sahihi kwako.
Kama mtu hayuko smart na mtu ambaye ana mambo mengi, sidhani kama ni mtu sahihi katika maisha yangu. Ila at least Samira ametulia na kama ninavyosema kwamba ni mtu sahihi.
Sawa, mimi sina pingamizi na maamuzi yako. Ila tu kikubwa kuwa makini sana rafiki yangu.
Usijali.
Tena tupite.
Wewe sasa kukwambia kwa sina mtaka kweli.
Ndio.
Kwanza hapo nikinde kwanza 2000. Alafu mengine endelee.
2000.
Mimi unajua yule mimi anipingi.
Kwa mantikio nikikukinda 2000 hapa unaongea naye.
Eh, wewe leta kwanza hiyo hela. Kwa namtaka. Mimi hapo kwa nikienda kumwambia yule pale nikirudi nikuta kwanza kama mitano hivi.
500.
Sasa unayo au? Mbona kama unaguna kwanza?
500. Lini sasa unaniletea ujumbe?
Ila tu vumilie mdomo. Yule na yule, yani yule ni ana mambo mengi. Sio unaelewa?
Lakini kataje inakuwa
Basi ndio hivyo, usizingue. Mitano yangu yani nikute mimi nitakutafuta mimi.
saa ngapi? Saa ngapi unaona? Sawa. Ungeniachia hata namba yako ya simu.
Namba ya simu yani unaona kana namba ya simu yangu na namba ya simu ya yule.
Sasa mawasiliano yani wewe ni shoga yake mawasiliano yani jue.
Mimi namba yangu kichwani simu.
Hauna.
Alafu simu sijabeba.
Namba ya nani shoga yako?
Sasa mpaka nikamwambie.
Haya sawa sawa.
Kwa usizingue.
Sasa usijali.
Sasa unaondokaje hivyo kizembe?
We naye. Ah, kwa hiyo.
Niache!
Nikuache na kuachaje Rema? Na kuacha kwa mazingira yapi? Nisikize nikwambie, nakupenda na sifikiri kukuacha.
Hivi unajielewa wewe? Eh?
Kisha kuambia ukweli kwamba mwanamke niliyekuwa naishi naye sasa hivi hayupo na nimeachana naye kabisa na hawezi kurudi kwenye maisha yangu.
Kwa nini kunielewa mama?
Kumbe wewe chizi. Nilikuwa sijui. Tena uniache kabisa na mahusiano yangu yapo straight. Si unanielewa?
Nikuache.
Yeah.
Nisikilize Rehema, sijawahi kukataliwa katika maisha yangu yote. So usifikirie kwamba unaweza kaniacha kirahisi. Uligwa utaba abagete na duguleka gubebe. Yani nalichana ubebe. Hamu na jekwe lakini ide chene utaba abagete. Egomanyika.
Sikiliza. Kumbe mshamba eh? Eti usiniambie kwenye dunia yote mwanamke niko peke yangu au Rehema ndo niko peke yangu. Wewe usinitibue.
Ninakwambia hivi, siachiki na sikubali kukuacha. Rehema.
Ehe.
Yaani wewe una mwanaume, wewe una nani, huwezi kuishi maisha ya amani kama mimi niko hai.
Kwa nitishia amani au?
Nitauza hichi kibanda hiki ili nitetee mapenzi yangu kwako.
Uza. Ai.
Siwezi kukubali. Unene kwa ndija nabyalilwa na dinalemwa. Sasa ule hagunle munene. He!
Naomba unisikilize. Kama cha kisukuma chenu au cha kilugha chenu matusi yako mwenyewe na ukoo wako.
Degereka gubebe nagutogilune nadogulekaga ko mwanzo kebe.
Tajua mwenyewe. Tajua mwenyewe.
Rola getamwene. Yaani agocha mtu atakufa mtu.